Amen, amen, amen. Namshukuru Mungu sana. Katika mazingira niliyopo, sauti ni nyingi nyingi, kelele nyingi nyingi, lakini nadhani sauti yangu itakuwa inasikika kwa ubora sana. Leo nizungumze kitu hiki kwamba ni kwa nini watu wengi wameshindwa kuendelea na kwenda kanisani? Kwa nini watu wengi wanaacha kwenda makanisani? Mtu anapoenda kanisani kunakuwa na suluhisho anaitazamia, yani kunakuwa anakuwa ameshindwa mengi, mwingine kuna tabia nyingi zimemshinda, anajua kwamba walokole wafanyagi tabia mbaya kama hizi. Kwa hiyo nikienda kanisani labda nikiokoka, au nikienda kanisani kwa sababu lipo neno la Mungu, wapo watu wa Mungu ambao najua itakuwa wananielekeza namna nzuri na namna rahisi ya kushinda dhambi na njia nyepesi ya kushinda uovu. Kuna magonjwa mengi, anajua ametembea kwa waganga, ameenda mahala pengi, amezunguka kwenye hospitali nyingi, lakini bado hajapata msaada. Kwa hiyo mtu anapoenda kanisani, yani ni kabisa ni moja kwa moja anakuwa anatazamia msaada, kuna msaada anakuwa anaufuata kule. Sasa anapofika kanisani anakuta ule msaada ambao alikuwa ameuendea kanisani hajaukuta. Na kwa bahati mbaya anapofika kanisani anakuta kiongozi tu anayekuwa mbele, kwa sababu kiongozi hawezi kuongoza kwa maneno. Mfuate Kristo. Biblia inasema acheni dhambi, sio nini. Watu hawatembei au watu hawachi dhambi kwa sababu ya kuwa wakali. Kuna wachungaji wanakuwa wakali sana mpaka wanalia, wanapiga na makofi, lakini bado watoto wanakuwa wauni, watoto wao wanakuwa wana tabia mbaya, washirika wao wanakuwa ni watu wa kutoa mimba, kuzini humo humo kanisani kabisa bila kuogopa. Wanaacha na wanaona na mikesha kabisa, kwa sababu nakuta siku za mikesha, mikesha inapokuwa mingi ndivyo mimba zinakuwa nyingi. Wakaenda kwenye mikutano, kwenye semina, unakuta harusi wanazifunganisha haraka haraka, kwa sababu kuna watu mle ni wajawazito, wakiendelea kuwakalisha itaonekana ni aibu, basi wanaficha ile aibu. Kwa hiyo mtu unavyomkataza uovu lazima uwe na mfano, lazima uwe na mfano. Yaani unavyomwambia mtu mwangalie Yesu mbinguni, mwambie mtu anampenda Mungu, lakini sasa Mungu yuko mbali, anakuona wewe mchungaji. Anapokuwa anakuona wewe mchungaji, jiulize anajifunza nini kwako? Kwa sababu Mungu yuko mbali, Mungu hamuoni. Na unapomwambia unavyokuwa na tabia za ovyo, namwambia muombe Mungu, uwe na roho, uingie rohoni, uwa umwamini roho Mungu, roho wa Mungu katika roho na kweli. Roho amjui, hajawahi kumuona mtu ametoka kwenye uzinzi, kwenye umalaya, kwenye ulevi, anatafuta msaada, anatafuta aweze kuvuka. Anajiuliza anavukaje? Inakuwa vigumu kuvuka, inakuwa vigumu kuendelea, kwa sababu wewe mchungaji kwanza uliyeko mbele yake hauna mfano wowote, hauna tabia zozote ambazo umezishinda. Kwa sababu ukishashinda dhambi, mtu akija kwako na kuuliza namna rahisi ya kushinda kuishi bila dhambi, hautakuwa na kazi kubwa. Utakuwa unamuelekeza, mimi katika mazingira kama haya niliishi hivi, kama hapa nifanye hapa hivi, nifanye nifanye, inakuwa rahisi sana. Sasa watu hushindwa kuendelea kwenda kanisani kwa sababu wanaenda kanisani wanakuta hamna tofauti yoyote. Akiangalia wanaosali, akajiangalia na yeye anaona hamna tofauti yoyote. Akimwona mchungaji hana tofauti naye. Matatizo anayompitia mchungaji ndio hayo, makundi na namna nyingi za ovyo na za kipumbavu zinazopatikana yeye, na ndipo mchungaji anapatikana.